Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne umeanza rasmi Ijumaa hii, huku zaidi ya wanafunzi 700,000 wakitarajiwa kuufanya mtihani huo ambao unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa Aprili. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameonya walimu ambao wana njama ya kuwasaidia watahiniwa kwa kuwaibia mtihani huo na kusema kwamba serikali nayo ikitangaza kutoa jumla ya shilingi bilioni 7.5 kwa shule za upili katika matayarisho ya mtihani huo. Mwanahabari wetu Doli Mwirigi anaripoti kwa ukamilifu.
Watahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne mwaka wa 2020 wameanza mtihani wao hii leo. Zaidi ya wanafunzi 700,000 wakitarajiwa kufanya mtihani huo utakaokamilika baada ya mwezi mmoja. Hii ni baada ya mtihani wa darasa la 8 kukamilika Jumatano wiki hii. Wanahabari nao wakizuiliwa kuingia katika vituo vya mitihani. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa wizara yake ina taarifa kwamba baadhi ya shule zina njama ya kuandika mtihani huo kwa niaba ya watahiniwa. Magoha alibaini kuwa wanafuatilia kwa karibu vituo hivyo na kuonya kuwa yoyote atakayepatikana atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Small number of people, including teachers, who are planning to do KCSE examinations for candidates in rooms that they have organized elsewhere. And I think this will basically be my last warning shot. If they intend to be bold enough to proceed with this, then you will see that we shall arrest them and throw them into prison until after the exam is completed. We are not going to negotiate with the future of our children.
Wakati wa kukamilika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, Waziri Magoha aliondoa shaka iliyoibuliwa na walimu na wadau husika katika sekta ya elimu kuhusu usalama wao wakati wa kusahihisha mtihani, wakati huu ambapo taifa na ulimwengu mzima unahangaishwa na virusi hatari vya korona. Hata hivyo, kuna baadhi ya shule ambazo ziliendeleza masomo nyumbani kwa kutumia njia ya mitandao, kama anavyotueleza mkuu wa shule za CITAM David Omutanyi.
Masomo ya mtandao ilitusaidia sana kuwahusisha wanafunzi na pia kuwasaidia kurudia kazi yao ya nyumbani, bali na pia kuwasaidia tu kwa ile hali ya kutosahau shule.
Hata hivyo, kuna baadhi ya wanafunzi wengi ambao walitegemea masomo katika vipindi vya redio na runinga, mfumo ambao haukuendea vyema wengi wao.
Tuliweza kufunza silabasi tukamaliza, na licha ya hayo tuliweza kupitia kudurusu vitabu na kutembea na walimu na kumaizi kuwa kenda i karibu na 10.
Walimu walitusaidia kudurusu, tukamaliza silabasi, tukapitia kila kitu kilichokuwa kikitusumbua, na tulipomaliza tuliendelea kufanya kudurusu kwa kufanya mitihani kupitia mtandao.
Wakenya wanangoja sana kwa hamu matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu. Hii ni baada ya sekta ya elimu kuathirika zaidi kutokana na janga la korona. Hata hivyo, kuna baadhi ya washikadau ambao wametoa wito kusahihishwa kwa urahisi wa mtihani huu. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV, Nairobi.
Shukrani Dolly Mwirigi kwa taarifa hiyo kuhusu elimu.